Sasa labda niongee kidogo pia kuhusu UVIKO. Kama mnavyojua kwamba kupitia mpango wa kukabiliana na UVIKO, Mheshimiwa Rais alitoa fedha ambazo ni za mkopo nafuu kutoka shirika la kifedha la kimataifa. Na sisi RUWASA kama sehemu ya watoa huduma muhimu kwa wananchi tulitengewa fedha ambapo sisi tulipokea jumla ya shilingi bilioni 78.53 za UVIKO. Na kupitia fedha hizo tumetekeleza miradi 172. Na hadi mwishoni mwa mwezi wa sita mwaka ulipokuwa unaisha tulikuwa na jumla ya miradi 68 imekamilika kwa 100% na inahudumia wananchi. Na miradi iliyobaki tunatarajia ndani ya mwezi huu tutakuwa tumeikamilisha, na kwa kufanya hivyo tutawezesha wananchi wapatao 1,036,071 kupata huduma ya maji kwa wananchi. Na kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, sisi kwetu kupitia fedha za UVIKO imekuwa ni pushi kubwa sana, kwa sababu imetuongezea idadi kubwa sana ya wananchi wanaopata huduma ya maji vijijini. Wastani wa upatikanaji wa maji kwa nchi nzima hadi mwezi Aprili ilikuwa ni 74.8%, ikiwa ni ongezeko la takriban asilimia 9 na ushee. Kwa hiyo hicho ni kiwango cha upatikanaji wa maji hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu. Lakini kingine ni bei ya maji. Bei ya maji, sisi kama nilivyosema, sisi ni maregulator pia, tunadhibiti huduma ya maji vijijini. Hivi karibuni kama mtakuwa mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri alitangaza bei ukomo, lakini mamlaka ya kukokotoa hizo bei ukomo ni mamlaka iko chini ya RUWASA, na kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alitangaza bei ukomo. Lengo letu ni kwamba ili kuhakikisha bei ya maji inakuwa nafuu kwa wananchi, tuliona kwamba ni muhimu kuwa na bei ukomo, kwa sababu kila CBOSO inatakiwa ipeleke bei ziidhinishwe, ituletee bei tuzifanyie uchambuzi na tuidhinishe. Lakini kwa kuwa CBOSO ni vyombo vichanga, wataalamu wake bado hawana utaalamu, tukaona ili tuweze tusiwadhuru wananchi waendelee kuteseka kwa bei kubwa, tuweke bei ukomo. Na kwa hiyo tuliweka bei ukomo kulingana na teknolojia inayotumia, kama ni teknolojia inatumia umeme wa TANESCO au inatumia diesel engine au inatumia solar au hata kwa mtiririko tu, bei ya maji iwe kiasi gani. Kwa hiyo hiyo tulizitoa na zimeshaanza kutumika, na tumetoa wasaa kwa wananchi kutangaziwa hizi bei ukomo, na tunatarajia mwezi ujao zitaanza kutumika. Sasa bei ukomo au unafuu wa bei una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu, kwa sababu tunajenga miradi, lakini bei ikiwa kubwa sana, wananchi hawatumii maji, wanarudi kwenye vyanzo ambavyo sio salama, na matokeo yake lengo kubwa la serikali la kujenga hii miradi kwa ajili ya wananchi linakuwa halitimii.
Naitwa Rehema Isa Sentimea. Sisi tunashukuru tumeupokea huu mradi kwa mikono miwili kama akina mama, sababu kazi yetu kubwa ilikuwa ni kutoka hapa kushuka hili bonde bondeni huko kwenda kubeba maji kuleta humu majumbani. Lakini baada ya kuja huu mradi tunashukuru kweli kweli. Mtoni tumekusahau kufua, kuosha vyombo, kuoga bombani. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mama Samia azidi kututetea sisi wanawake kwa hali kama hii iliyotutokea. Kwa sababu nilipofikia mimi hapa saa hizi kubeba ndoo kubwa kupandisha ule mlima siwezi. Nitumie vijukuu au watoto au watu, nitumie hela nimtume mtu kunichotea maji. Na kutoa kule maji mpaka hapa nyumbani ndoo shilingi 300. Anasema kwanza nimekuhurumia kwa kuwa wewe bibi, lakini huu mlima tunapandisha kwa ndoo 500. Kwa hiyo ile 500 saa hizi tunaitumia mboga. Tunanunua mboga, tunanunua nyanya badala ya maji, maji tayari yamefika nyumbani. Tunashukuru. Ndio maisha tuliyokuwa nayo. Yaani tunasema hivi, 2025 sisi wana mama wa kijiji hiki cha Likwilu, Samia ni wa kwetu. Kwa tatizo hili alilotutua maji ndoo kichwani, tunatumia maji, yani umekaa mtu umetulia kwenye kigoda na yani tuna relax kwa raha zote. Kwa hiyo tunamshukuru, yule ni wa kwetu.
Kuto kuwepo kwa maji, tumekutana na changamoto kubwa sana. Nakumbuka kipindi nasoma, shule ilikuwa mbali sana, Lakini tena tulazimu hatuwezi kwenda shuleni, tunaenda mtoni ambako ni magola wanachimba wachimbaji. Maji yalikuwa ni machafu, inatugharimu twende pale tuiname tuchote maji kutumia ndoo. Tunakutana na nyoka, tunatupa ndoo, tunatumbukia kwenye kisima. Tulikutana na changamoto nyingi, kuna watoto wengi ambao walifia kwenye mitaro ya maji kwa ajili ya kutafuta maji. Elimu ilikuwa ni mbali, lakini bila maji hatuwezi kwenda shuleni. Naamini kupitia maji ya RUWASA tutaboreka vizuri sana. Kwanza watoto wetu watakuwa katika maisha safi yenye ubora na afya njema kupitia maji, kwa sababu maji ni kila kitu kwa mwanadamu. Pia tulikuwa tunashindwa hata kulima mboga majumbani kupitia maji yalikuwa mbali sana. Hatuwezi hata kulima mboga kujua ya kutugea pesa ndogo ndogo, ikiwa kama ni China, hizi pitiku, michicha. Tunaamini kupitia maji ya RUWASA maisha yatakuwa ni nafuu sana kwetu. Tuna amani sana. Napenda sana kumshukuru Mama Samia akiwa kama ni mama, amtujali sana sisi kina mama kwa kutuletea haya maji. Nasema mama asante. Tunaomba hizi salamu Mama Samia azipate na afikishiwe pia, na Mungu azidi kumuweka.
RUWASA tunawashukuru sana kwa kupata mradi huu, na mpaka sasa hapa tulipo kwa kweli tuna mategemeo 100% sisi tumefanikisha watoto wetu watasoma vizuri, wazee wetu watachota maji vizuri, na mimi pia nitachota maji kwa sababu mpaka saizi hapa nilipo ni mgonjwa wa BP, mgonjwa wa moyo, lakini mpaka hapa sasa nitafungua maji kwenye bomba, nitavuta, nitapika chai, nitakunywa, hadi katoto kadogo katakuwa kanapendeza kupitia haya maji.
Naitwa John Joseph Bukwimba, naishi katika kijiji cha Inenwa. Yaani wake zetu wameanza kunawiri, zamani walikuwa wanahangaika hata nywele zianze kuisha kwa sababu umbali wa maji kuchota maji. Sasa tunashukuru Rais Samia kuletea mradi kama huu RUWASA.